Maandalizi yanaendelea kama kawaida, of course siku chache, kwa hiyo we have to make it work, na tuko kwenye process ya maandalizi hayo. Kila kitu kiko sawa, kwa hiyo tunasubiri tu hiyo siku ifike.
Muda kutoka mchezo wa mwisho ambao umecheza dhidi ya Singida kia mchezo dhidi ya Yanga ni muda ambao ni wa namna gani kwako? Unafaa kwa maandalizi kuelekea mechi hiyo au ni muda mchache na pengine ungetamani uongezwe ili kufanya maandalizi mazuri zaidi?
Of course kocha yote ukimuuliza angependa muda, lakini kila mtu anapitia situation hiyo hiyo, so it's no big deal kwa sababu timu zote wana ratiba hiyo hiyo. Kwa hiyo vile vile kwa Yanga nao ngumu na kwetu si ngumu, kwa timu zingine nao ngumu, but it is what it is.
Na umekuwa kwenye benchi kwa timu tofauti ukiwa Azam pale, hivi sasa uko ndani ya KMC, umekutana na Young Africans mara kadhaa na ukionyesha mchezo mzuri na mgumu licha ya wao upande wa pili kupata matokeo. Pengine tunakwenda na mpango gani tofauti kuhakikisha kwamba Kally Ongala anakwenda kushinda mchezo huo na akiwa na KMC licha ya huko nyuma kushindwa kupata matokeo?
Matokeo hayawezi kuja kama timu haiko sawa. Sitakia tuchukue timu kuna matokeo tumepata, lakini sio kwa result. Timu unaona ina improve, inacheza vizuri. Sometimes you don't get the 3 points, but unaamini tuwe na wachezaji wako, mnajua mnafanyia mna improve wapi na mnafanya kitu gani. Kwa sometimes ndio result inaweza ikawa sio nzuri, lakini kuna improvements inafanyika, na recently naona improvements zinaonekana zaidi, especially last maybe 3-4 games, ukiondoa na mechi ya Arusha na Coast, nadhani tu tulinyimwa point 3. Tukaja tukacheza na Azam tukaweza kudominate mchezo, lakini of course individual errors katukosti. Ikaja mechi hapa na Big Star tukaweza kupata point 3. Kwa hiyo yeah, tuko kwenye good form, so yeah, we're ready.
Kocha, mzunguko wa pili unauona ni mzunguko wa aina gani mpaka hivi sasa? Umekuwa ni kocha ambaye umeleta mabadiliko kwa timu ya KMC, na mara ya kwanza wakati unajiunga na timu hii, moja ya lengo lako lilikuwa ni kuhakikisha mnaendelea kupata matokeo mazuri siku hadi siku. Kama ulivyosema, improvement umeziona. Tupo duru ya lala salama kwa mkono wa buriani, unaona ni duru ya aina gani hasa?
Second round tough. Tough kweli kweli, because kila mtu hataki kushuka daraja, na especially ukienda nje ya mkoani, kila mtu anataka kushinda nyumbani. Kuna mambo mengi sana, so sisi what we can do kwenye timu yetu, we cannot control vitu vingine timu zingine zinafanya. Mi si kama tulivyocheza na nani Azam, tulivyocheza na Coast, tutapokuja cheza na Yanga, mi nitafocus na way timu yangu inavyocheza, sitafocus na what Yanga do. Na siwezi unaweza ukaelewa kama Yanga anacheza kiasi, lakini end of siku ya mechi kuna kitu unaweza kubadilisha nayo hujui matokeo yake yakaja kutukosi. So what's important for me to focus on my boys na jinsi yetu tunavyocheza, na tuweze capitalize our way of play and impose our way of play kwa Yanga. Tukifungwa, tukishinda, draw, then tutarudi kwenye drawing board, tutaangalia kama imework, lakini I just focus on KMC and jinsi gani tunavyocheza sisi.